Tetesi ni kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Ibenge, kocha wa AS Vita, kuchukua nafasi ya Mbelgiji Sven Vandenbroeck, kwa kile ambacho basi kinaelezwa kwamba sababu kubwa ni kwamba kocha huyu hapa basi ana misimamo ambayo imepitiliza, ambapo basi unaambiwa kwamba amepewa mtego na akiweza kuutegua basi safari yake ndani ya Msimbazi itaendelea. Ni mtego gani ambao amepewa Sven Vandenbroeck? Basi unasikia ama unasikiliza kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV na mimi mwanamichezo wako Rehema Hamis kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Unaomba kwamba licha ya kuipa Simba ubingwa wa tatu mfululizo, bado maisha yake ndani ya kikosi hicho hayana muda mrefu kutokana na mvutano uliopo ndani ya uongozi. Habari zinaeleza kuwa kikubwa kinachomponza Veni ni msimamo ama ni misimamo yake ya kufuata misingi ya ukocha, jambo linalomfanya asiwe na kundi linalompa sapoti kwa sasa, pamoja na mkataba kufika ukingoni. Ven raia wa Ubelgiji alipokea mikoba hiyo basi kutoka kwa Mbelgiji mwenzie Patrick Aussems maarufu kama Uchebe, ambaye naye kutolewa kwake kulisababishwa na misimamo yake licha ya kuwa na uwezo mkubwa ndani ya uwanja. Uchebe alisepa baada ya kusimamishwa muda wa uongozi wa Simba, ambapo baadaye alitoa taarifa kwamba Patrick amepigwa chini kutokana na kutokuwa na mwenendo mzuri ndani ya kikosi. Habari kutoka ndani ya Simba zimeeleza kuwa ishu ya kuzuia wachezaji kushangilia ubingwa walipotoka Lindi bado inaishi kwenye mioyo ya viongozi. Muda wowote kuanzia sasa anaweza kupigwa chini. Kinachosubiriwa ni sehemu ya kutokea tu. Mechi hizi ameweza kupewa mechi tatu. Mechi hizi tatu alizonazo mkononi ndizo zimeshikilia hatima yake ile ama ambao kupigwa. Mashabiki wanajua kikosi kilikuwa cha ushikaji, sasa ipo yenyewe kubwa, kiboronga tu safari imewadia, kilieleza chanzo hicho cha habari. Lakini alipotafuta mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa afafanue kuhusu hili la Sven pamoja na mkataba wake, alisema siwezi kuzungumza chochote kuhusiana na hilo. Kwa hivyo amepewa mechi tatu, ya kwanza ameshapiga dhidi ya Alliance na kuweza kumpiga mtu goli 5, lakini ya pili itakuwa ni ya leo dhidi ya Coastal Union, ya tatu itakuwa ni ya siku ya mwisho Jumapili dhidi ya Police Tanzania kutokea kule Kilimanjaro. Zote hizo anazipiga akiwa ugenini, ya Coastal pamoja na ya Police Tanzania. Simba yeye ndiye atakuwa ni mgeni wa mchezo. Kwa hivyo basi akiteleza tu kidogo katika mechi zilizobaki, basi pia kombe la FA, Uchebe basi itakuwa ndo goodbye. Na kama ambavyo tuliwaleteaga kuhusiana na Patrick Aussems kabla hajaondolewa, watu wengi walipinga, lakini mwisho wa siku ilikuja ikawa. Tunajua mkataba wake bwana mkubwa Ven umefika mwisho, lakini uweze amini mpaka sasa hivi bado hajaongezewa mkataba. Hiyo yote basi inaonyesha kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba akaachwa, lakini kocha mrithi, kocha kutoka AS Vita amekubali mikoba ya Veni. Kocha mkuu wa AS Vita ya Kongo Florent Ibenge amesema kuwa anaweza kuwa kocha wa Simba endapo tu timu hiyo itakuwa inamhitaji na itafanikiwa kupata saini yake. Hivi karibuni kumekuwa na taarifa mbalimbali zinazomhusisha kocha huyo kutakiwa na Simba kwa ajili ya kuchukua nafasi ya kocha wa sasa wa Simba Sven Vandenbroeck. Akizungumzia juu ya kuhitajika na Simba, kocha Ibenge amesema kuwa kwa sasa bado ni tetesi na asingependa kuongelea tetesi, huku akifunguka kuwa kama timu hiyo inamhitaji basi yeye hana shida, kwani kinachotakiwa ni Simba kufuata taratibu za usajili. Mimi ni kocha mkubwa, nisingependa kuongea kuhusu tetesi zinazonihusu mimi kuhitajika na Simba kuifundisha timu hiyo inawezekana, lakini kama wao wananihitaji wanatakiwa kufuata taratibu zote za usajili. Simba ni timu nzuri katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Nakumbuka ilitufunga kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Naamini wana mipango ya kufika mbali, alisema kocha huyo. Kwa hivyo basi Tayari amekwisha kwanza kuandaliwa kocha mwingine tu. Endapo mambo yatawekwa hadharani, yote mtayasikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV, kama tu Veni ataendelea kubaki ama kweli Veni ataambiwa goodbye. Akiongezewa mkataba itamaanisha kwamba Veni anaendelea kubaki, lakini asipoongezewa mkataba lazima alama za kuuliza ziwe nyingi na kusababishia waandishi wa habari kuendelea kufukua fukua na kujua basi ni nini hasa kinaendelea ndani ya Simba. Kama ambavyo tunajua Simba hapendi kuweka mambo yao hadharani mpaka ambapo wanakubaliana. Wacha tusubiri na tuone, je, ni kweli Ibenge atachukua mikoba ya Veni ama Veni ataongezewa mkataba? Endelea tu kustick around together na Dream Online TV. Mimi naitwa Rehema Khamis, Sport Lady kutokea ndani ya Dream Online TV. Cha msingi na cha muhimu, endelea kubaki na sisi, lakini usisahau tu kuacha maoni yako kuhusiana na habari hiyo hapo ya Simba Sports Club kuhusiana na masuala mazima ya kocha wao. Usisahau kusubscribe, endelea kukaa na sisi. Nikukumbusha tu leo kutakuwa na mechi kati ya Simba Sport Club pamoja Coastal Union pamoja na Simba Sport Club. Endelea kusika around, update zote za mchezo utazipata kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV.